Nguli wa diplomasia ulimwenguni Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi, ametoa sharti moja katika usitishaji wa mapigano kati yao na Ukraine. Waziri huyo wa masuala ya kigeni na mwanadiplomasia nchini humo Sergei Lavrov amesema kuwa Urusi iko tayari kusitisha mapigano bila masharti, lakini tunataka hakikisho kwamba usitishaji mapigano hautatumika tena kuimarisha jeshi la Ukraine na kwamba usambazaji wa silaha lazima ukome, anasema Sergei Lavrov, mwanadiplomasia nguli ulimwenguni. Akizungumza na mwandishi wa habari aliyehoji kwamba Kiev ilikubali pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano kabisa mnamo Machi 11, lakini Moscow iliweka masharti, Bwana Lavrov alijibu hivi: hapana, haya sio masharti. Haya ni masomo ambayo tumejifunza angalau mara tatu wakati mikataba inayofanana na tunayojadili sasa ikihitimishwa, anasema Lavrov, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi, ambaye alikuwa akimaanisha mikataba ya kusitisha mapigano iliyohitimishwa huko Minski, ambapo Kiev na Moscow wanashutumu kila mmoja kuikiuka. Lavrov anasema kwamba kwa usitishaji mpya wa mapigano, nchi za magharibi lazima ziache kuipatia Ukraine silaha. Kiev na washirika wake wa Ulaya hapo awali waliita hali hii kuwa haikubaliki, kwani Ukraine ingekuwa bila ulinzi mbele ya mchokozi Urusi. Utawala wa Ukraine unaungwa mkono na miji mikuu ya Ulaya na utawala wa Biden wakati huo ukiwa unataka kuanzisha usitishaji vita na kuendelea tu kusambaza silaha kwa Ukraine. Lengo lao lilikuwa ni nini? Lengo lao lilikuwa ni kupambana na Urusi yenye nguvu, lakini wameshindwa. Na sasa rais wa sasa wa Marekani Bwana Donald Trump anapambana kuhakikisha vita hivi vinakoma mara moja, lakini sharti letu sisi ni kwamba kwanza lazima nchi hiyo ya Ukraine isiingiziwe silaha, lakini pili isijiunge na NATO na mambo mengine mengi, ikiwa ni pamoja na kutambua maeneo yaliyokuwa chini ya mamlaka ya Warusi, ikiwa ni pamoja na Crimea, lakini pia maeneo ya mashariki mwa Ukraine, kwa maana eneo la Donbas ambalo linaunganisha maeneo ya Luhanski, Donetsk, Zaporizhia pamoja na Kherson. Kulingana na Lavrov, Ulaya ilisema moja kwa moja kwamba inaweza tu kuunga mkono makubaliano ambayo hatimaye yataifanya Ukraine kuwa na nguvu zaidi, ambayo itaifanya Ukraine kuwa mshindi, jambo ambalo Urusi inasema ni jambo lisilowezekana. Kulingana na waziri huyo wa mambo ya kigeni, ikiwa hilo ndilo dhumuni la usitishaji vita huu, sidhani kama hiyo itawezekana na kama Trump atakubali. Hivyo ndivyo wazungu pamoja na Zelensky wanataka kufanya kuhusu mpango wa bwana Trump. Wao wanataka waingize silaha kwa wingi waweze kupambana, huku rais wa Marekani bwana Trump akiamini ni vita nyingine ya miaka 3. Mtazamaji, bila shaka na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.